Ikifika hapo wote tunanyenyekea.
Bwe tutuuka awo ffenna tukakkana.
Tumekuwa na watumishi wa Mungu kuuliza, kuna yeyote ambaye Roho anamnenea chochote?
Mbuuza abantu, abaayi waliwo omwoyo gw'ayogeddeko naye ku ffe ffenna.
Ikifika mahali Roho anene na wewe
Bwe tuuka awantu omwoyo ayogere naawe nga tayogedde nange, kale gw'oli mukulu
na achanena na mimi, basi wewe ni mkuu. Hata kama wewe ndio unafakia tu kanisa.
wadde nga gwayera ekkanisa.
Ikifika hapo sasa wewe unanishinda.
Kati bw'otuuka okubutuulira Mukama ky'akoze obeera oli waggulu wange,
Sasa wewe ni wa muhimu, wewe ni wa muhimu kwa kanisa kuliko mimi.
gw'obeera wa mugaso okusinga nze.
So hapo kama kuna viti mbele inafaa sasa kila Jumapili ni watu wengine wamekaa leo.
Ekitegeeza entebe zibeera mu maaso eyo buli lwa Sande ebeerayo abantu abalala abatuulayo.
Na huyo pia haya, kwa mfano tungepanga mbele viti tuseme mwenye anafundisha sura ya pili au juu kufundisha juu ya neema, juu ya neema, nani angekaa mbele?
Singa tutuuka awo ne tugamba ayinza okusomesa ekisa okuva ku kisa, ani eyandibadde mu maaso wali?
Nani alifaa kukaa mbele? Ni huyo mama.
Ani yandibadde? Maama oyo yandibadde atudde eno kati, yanditudde mu maaso.
Si angekaa mbele? Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Na Bishop Mathias angekaa wapi?
Bishop Mathias yanditudde wa? Eri ng'awuliriza.
Kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Ikifika kwa Roho, mwenye amesikia kutoka kwa Roho ndiye mkuu.
Bwe kituuka mu mwoyo, awulira okuva eri omwoyo abeera omukulu.
Msikilize yeye.
Muwulirize oyo Mukama gw'aleese.
Shida wewe ukisikia mtu amesikia kutoka kwa Roho unasema yani unataka kujifanya Roho azungumzangi na mimi.
Ate otuuka oba owulira ng'omuntu agamba Mukama ayogedde nange, ng'ogatandika tegeeza oyo agamba nze omwoyo tayogera nange, ye mugezi nnyo.
Bwana hufanya kazi vile anapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Batandise okwekolakola wano nti n'omwoyo ayogere naye. Aha, yali agamba nti beeyita bagezigezi.
Kupindua kanisa.
Baagala kukyusa ekkanisa kubeera yaabwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Warumi 12:3. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja.
Kwa kuwa sisi wote, kumbe kwani
Nga ffe ffenna
askofu kwenye mkutano hawezi kuwa kidole kidogo hii. Anaweza kuwa hata anaweza kuwa kucha ya kujikuna tu.
Era ye ayinza okubeera akagalo akatono oyo bisopu omulabirizi.
Askofu mwenye tunaonanga hivi, Bwana anaweza mfanya awe kuja ajikune tu basi, amefanya pia kazi kwa mwili.
Katonda ayinza okukyusa omulabirizi n'abeera nga yeetakula butakuzi, naye aba akoze omulimu ku mubiri gwe.
Si atakuwa pia amefanya kazi kwa mwili?
Aba akoze omulimu mu mubiri gwe.
Kwa sababu makucha yangekuwepo mwili haungeweza kujikuna.
Kubanga singa enjala tezandibaddeko teyandibadde ng'asobola kwetakula.
So kila mmoja asiwahi kujihesabu mwenyewe kuwa bora kuliko mwingine.
Omuntu, Bayibuli egamba nti omuntu teyeeraba okubeera ow'omugaso nnyo okusinga omulala.
Mnavyoelewa vile nilisema hii
Nga bwe nabagambye obuweereza buno,
huduma mjui vile penye nilitoa.
mmwe temumanyi obuweereza buno gye nabujja.
Watu wengine mkifanya vitu hapa
Bwe mukola ebintu wano awalala,
fanya tu, lakini ngoja.
mukole naye mwegendereze, muyinza okugobebwa muno.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Kila mtu sasa ikifika kwa Roho Mtakatifu, kaa chini utulie, sikiliza Roho anasema nini.
Bwe bituuka Mwoyo Mutukuvu, tuula wuliriza omwoyo ayogera ki.
Roho anaweza tumia kitu chenye uliwahi dharau
Omwoyo ayinza okukozesa ekintu kyonna kyewali onyoomye ne kikuleetera obubaka.
na kikakufikishia ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Mimi ninakumbuka kuna mzee mmoja
Nzijjukira waliwo omuzeeyi omu
alikuwa anapenda kukaa kiti. Sasa ukihubiri alikuwa anaangalia watu sana sana.
yali ayagala nnyo okutuula ku ntebe ng'awuliriza.
Mzee, kwa nini wewe usikizange? Anaangalianga watu.
Lwaki naye nga ye atunula mabega.
Siku moja mzee alisimama na akasema, hii huduma haiendi mahali.
Lunaku lumu muzeeyi yayimirira. Olunaku lumu muzeeyi yayimirira n'agamba, buno obuweereza tewali gye bugenda.
Mimi nikiwa askofu iliniuma sana.
Nze nga bwe nali omulabirizi kyanuma nnyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Jumapili tena yuko pale.
Nate najja n'atunuulira.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Na akasema Kristo anatuhitaji zote.
N'agamba Kristo atwagala ffenna.
Wewe unaambia washirika wangu Kristo anawahitaji.
Bw'ogamba Abakristaayo bange nti no Kristo atwagala,
Kwani si Kristo mwenyewe ndiye aliniweka niwe kiongozi wao?
Kristo si oyo yankuza nze mbeere mukulembeze,
Niwe kiongozi wao.
mbeere mukulembeze waabwe.
Mimi ndio founder, kichwa.
Nze omutandisi obuweereza buno, nze vision bearer.
Kumbe founder ni Kristo.
Gwe ekitegeeza gwe fa lwa Kristo ne vision Yesu.
Kumbe kichwa ni Kristo. Kumbe yeyote mwenye atanenewa na Kristo,
Buli yenna alerebwa Yesu,
na mimi ninafaa ninyenyekee nisikilize.
nze nange nteekwa okuwuliriza oyo
Mwenye amesimama kunena katikati ya mkutano kama huu, huyo ni Kristo ananena.
ajja okwogera masekati gaffe. Oyo ye Kristo ayogera, ffenna tuteekwa omuwuliriza.
Kwa hivyo tunafaa tufanye nini? Tumsikie. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Ikifika kwa Yesu Kristo, shusha kofia na nini zenu, pirauni zenu, weka chini.
Bwe kituuka ku Yesu, enkofiira zonna zigyeko, teeka wansi.
Anaweza taka kunena na wewe.
Ayinza okwagala okwogera naawe.
Komanda akitaka kunena,
Komanda baba ayagala kwogera,
huyu mzee ukisikiliza, hata kama ni mdogo anakuja kusoma tu speech ya komanda, wakisoma nini inafanyika?
oba muto nga komanda yayagala okwogera, oteekwa okuggyako enkofiira.
Kofia inatolewa.
Enkofiira wansi ogiteeka wano,
Iwe ni mtu anasoma au ni mwenyewe, kofia inatolewa.
oba muntu mulala oba ye mwennyini, enkofiira ogiteeka mu kifuba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Owulidde abooluganda?
Haleluya watumishi.
Haleluya.
Bwana anaweza tumia mtu yeyote,
Mukama ayinza okukozesa omuntu yenna
bora tu sisi wote tunyenyekee.
kasita tukakkana ffenna.
Ukitaka kujua mtu mwenye Bwana mwenye amenyenyekea kushinda nyinyi wote,
Oyagala okutegeera omuntu akakkanye okusinga ffenna,
utasikiliza Roho akinena.
awuliriza omwoyo ky'ayogera.
Lakini wengi utaona hata na huyu
Abasinga noono naye atugeta.
siku hizi watu wanacheza na neno.
Abantu nga bazanyisa Katonda.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Bora tu ni Bwana,
Kasita aba Mukama
heshimu.
w'ekitiibwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Humility is such a key and it is the very essence of love.
Obuwombeefu kintu ky'amaanyi.
Kuonesha mwenzako kwamba unampenda.
Bw'ogamba munno omwagala,
Kama huwa ananyenyekea akikusikiliza,
obanga akkakkana okuwuliriza,
na wewe pia nyenyekea umsikilize.
naawe kakkana wansi omuwulirize.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Mara nyingi Biblia inasema Roho anena na kanisa.
Bayibuli egamba nti n'omwoyo ayogera n'ekkanisa.
Kama Roho amenena na kanisa, hata mimi mwenye niliwekwa pale na ni Roho anazungumzia kule, nakaa chini.
Omwoyo bw'ayogera n'ekkanisa, nange omwoyo bw'ayogera eri, nange ntuula wansi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Tukkaanyiza abooluganda,
Kwa sababu kwa nguvu zako hauwezi.
kubanga ku maanyi go tosobola.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
So wewe ukienda kupanda mbegu,
Gwe bw'ogenda okusiga ensigo,
sisemi kuhusu hizi mbegu ambazo wachungaji wanahubiri.
sigamba zino ensigo abasoma ze babuulirako.
Unapohubiri neno,
Okkiriza ekigambo,
hata uhubiri ni kupanda mbegu. Sasa
bw'obuulira enjiri oba osiga ensigo.
hapa kuna udongo tofauti tofauti.
Wano waliwo embege ez'enjawulo, ensigo.
Kuna ule udongo ambao una mbolea
Ate waliwo n'ettaka eririmu eggimu,
na kuna ule udongo ambao wamepanda ndani vitu mpaka sasa, yani hata kama itamea haitakuwa na afya.
ne wabeerawo ettaka eddala baalimamu baasimbamu ensigo n'ensigo lyayonooneka.
Watu kama hao ndio hawa.
Abantu abo abalinga be bano.
Kila msungu au Bible school mahali aliwahi fika.
Buli muzungu oba buli Bible school yonna weeri yamala okutuukayo.
Sasa akifika hapa anaona Mwafrika kama mimi ndio nafundisha.
Ate ayigiriza naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Mwafrika.
Omuddugavu
So hiyo ni udongo ambao upande mahindi ndio inaamuka vizuri,
olaba akasooli ng'osimbyeko ayimuka bulungi,
kukua ndio ngumu.
naye okukula kuzibu.
Maana on the way anapata tena mwingine hapo hapo.
Ate kubanga wennyini abagenda kusimbawo nate kasooli omulala.
Sikiliza mtumishi, kuna uwezekano wa wewe kukaa na hili neno ukalielewa kuliko vile Roho anavyonitumia leo.
Wuliriza, oyinza okutuula n'ekigambo kino N'otegeera bulungi okusinga nga Mukama bw'ali kunkozesa leero.
Biblia inasema aliye na kidogo ataongezewa,
Bayibuli egamba alina akatono alyongezebwako,
lakini asiye na chochote, hata kila ambacho ako nacho atafanya nini? Atanyang'anywa.
nti no atalina n'ako konna k'alina aliggyibwako.
Alikuwa anazungumza kuhusu ufunuo.
Yali ayogera mu kubikkulirwa.
Hiki chenye unapata leo,
Ekyo ky'ofuna leero,
enda uketi chini, pitia, useme si kwa nguvu, si kwa uwezo, ni kwa Roho Mtakatifu.
genda otuule wansi otandike okiyitamu, si lwa buyinza, si lwa maanyi, naye lwa Mwoyo Mutukuvu.
Ili sasa kutokea hapo, ukihubiri neno kwa watu wengi na uanze kuita mwenye anaokoka leo
Bino bye tuvaawo, obuulira ekigambo eri abantu abangi. Afuluma leero
hakuna, mwenye anataka kuokoka.
tewali ayagala okulokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Wachana na hilo.
Va ku ebyo, siga ensigo.
Panda mbegu. Unaweza panda mbegu nyingi vile tunapanda hivi.
Oyinza okusiga ensigo nnyingi nga bwe tusiga kati.
Anayefanya mvua inyeshe nani?
Aleeta enkuba yaani?
Tumesoma kuhusu Yohana 6:65 kwamba Bwana Mungu wetu ndiye anaweza akamfanya mtu, akamfuta mtu kwake, kwa Kristo.
Nti no Mukama yasobola okumusika n'amuleeta mu yekeene.
Sisi kazi yetu kuingia kwa nyumba ya mtu,
Ffe kutuuka mu nnyumba y'omuntu, kubuulira kigambo n'ogenda.
hubiri neno, umemaliza. Kwenda kwingine, hubiri neno.
Ogenda awalala, buulira ekigambo.
Hii kazi yenye unafanya yote, kuna siku Bwana atamwaga mbolea,
Ebyo byonna by'okola. Waliwo olunaku Mukama lw'aliyiwa amamyuwa, Mukama aliyiwa enkuba.
Bwana atawekelea maji, neno litamea na litazaa mia kwa mia.
Ekigambo kigenda okukula era kimere, kiteekeko ensigo ezimala.
Tusiwahi kuwa na haraka na kusema msipookoka kwanza, wewe nilikuona wewe
Tobeeranga na bwangu. Wewe gwe bw'otalokoka gwe, na gwe mmanyi n'ewammwe bw'otalokoka gwe mmanyi n'ebyo by'okola.
usipookoka wewe, najua paka kwenu na vitu unafanyanga. Bwana Yesu asifiwe.
Toli kumukanga. Yesu yeebazibwe.
Wewe huwezi mjua zaidi ya vile Bwana anavyomjua.
Oyinza okumumanya ennyo okusinga Mukama eyamutonda?
Pastor Paul, wewe unajua tarehe ambayo Yusto ataokoka, labda
Sumba Paul, gwe wali omanyi ennaku eza Kristo gy'agenda okulokokeramu?
kama hajaokoka.
Nedda.
Na mzee Yusto, wewe unajua tarehe ambayo huyu ataokoka au kama hajaokoka.
Kristo wali omanyi nga omusumba ono waalirokokera? Tewali.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya watumishi.
Haleluya. 33:23
Hawakuweza kukaza au kulikunja. Soma mtumishi.
lugamba emiguwa zo zitadde tezaasobola okukwatirira omulongooti.
Kamba zako zimelekea.
Tino emiguwa zo zitadde
Hawakuweza kukaza sana shina la mlingoti wao.
tezaasobola kukwata omulongooti, era tezaasobola kuleega ettanga lyo.
Hawakuweza kulikunjua tanga. Ndipo mapato ya mateka yalikawanywa, hata wachechemeao wakapata mateka.
Era wadde n'abalema bajja ne bakwata ne bakuwamba.
Hata nabii wa kuuza maji tu, wewe pia uko huko.
N'abo bannabbi abakulimbalimba n'omunnyo n'omuceere n'amazzi bakutwala butwazi naawe n'ogoberera.
Maji yakiisha utaenda wapi?
Amazzi bwe gaggwawo ogenda wa?
Yesu anasema njoni kwangu mtakunywa maji ya uzima.
Yesu agamba mujje gye ndi n'abawa amazzi ag'obulamu,
Na anasema munywe pasipo kununua.
naye munywe amazzi nga temugaguze.
Ukitaka kujua ni cha Yesu, hauzi.
Obanga oyagala kutegeera bya Yesu, tebakuguza.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Tena kitu cha free huwa hakitangazwi kuwa advertised.
Ate ekyobwereere tebakirangirira.
Nasikia amawulire amawulire.
Tino abaaye gaagano agookya.
Olwaleero tujja kuba n'akakuŋŋaano.
Ate n'olwaleero tugenda kubeera n'olukuŋŋaano lw'amaanyi.
Tulina omusumba wa Mukama, yogera omusumba wa Mukama, mwite omusumba wa Mukama.
Tuli nende omuweereza wa Nyasaye ow'amaanyi,
Bamuyita the mightiest, bamuyita prophet omu, prophet omu, ensi yonna, prophet omu.
bamuyita nabbi mulala yengane omulala oyo
Pumbavu sana.
nani yakuloka.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Mutuletera abalema bacha kutambula.
Abalema bakyokenda.
Na hawakwambii kama Yesu atakuwa ama hatakuwa.
Tebakugamba Yesu anaabeerawo oba taabeerewo,
Mtu anatangaza tu ni huyo nabii.
naye alangirirwa ye nabbi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Haleluya.
Mlipoambiwa, mliambiwa mnakuja kusikiliza kutoka kwa Yesu au kusikiliza mtu?
Bwe baali babagamba, baabagamba mujja kuwulira eri okuva eri Yesu oba okuva eri omuntu.
Hii ni injili ya Yesu Kristo.
Eno njiri ya Yesu,
Hii siyo yangu.
eno si yange.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Mtu akipona hapa sio sisi tumeponya.
Omuntu bw'awona wano si ffe abawonyezza, Kristo y'awonyezza.
Ni Kristo ndiye ameponya. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Kamba zikilegea,
Emiguwa bwe ziba zitadde,
mimi kwa nafasi niliyofika siwezi nikahamishwa kanisa hili niende kwa lingine kwa sababu ya kutafuta kitu chochote cha dunia hii.
nze kutuuka we ntuuse siyinza okuggyibwa mu kkanisa eno ŋŋende mu kkanisa eri olw'okubanga waliwo bye neetaaga.
Bwana hapeanangi baraka kwa sababu kupitia kanisa fulani au kanisa au mtu fulani.
Katonda tawa mukisa okuyita mu kkanisa gundi oba okuva mu kkanisa gundi oba omuntu gundi.
Simama katika nafasi nzuri na Mungu.
Yimirira busimbalaala mu kifo kimu ne Katonda.
Anasema tafuteni haki yangu.
Agamba munoonye ebyange, amazima gange.
Unafaa kujua haki ya Mungu. Haki.
Oteekwa okumanya amazima ga Katonda.
Bwana anataka wewe ufanye nini?
Akugamba okole ki?
Na anasema iweni watakatifu
Agamba bangi abatuukirivu
kama nilivyo mimi.
era nga nze bwe ndi, mubeere batuukirivu nga nze.
Hiyo ndio kujiweka katika nafasi na Mungu.
Ekyo kyo kweteeka mu kifo kya Mukama.